Ameshahama kule.
Ya, lakini ukiangalia pia tuseme Mwalimu Gamondi. Gamondi ni kocha mzuri ambaye anahitaji muda. Lakini pia nime experience kitu kimoja kwa Mwalimu Gamondi. Ni zamu yako hata kama ni sahihi, lakini kama unachomekea
Ya unaingia.
unapata namba. Maxwell na Maxwell umeona alivyokuwa amechomekea akapewa namba.
Ya.
Baadaye kwenye benchi walipomsota sota vidole ndo akaanza kucheza vizuri. Umeona?
Na mkudukie kidogo pale. Kuna muda alikuwa anachezi kama Zingeli, alikuwa anacheza kama Singeli.
Ya, alikuwa anacheza kama sisi. Lakini pia imegundulika sasa au tuseme imeonekana wazi kwamba Skudu kapigwa pushi dakika ya 8. Kwa hiyo kama Skudu kapigwa pushi dakika ya 8, wazi imeonyesha kuna tofauti kati ya mpira wa miguu na mapigano ya miguu. Kwa hiyo tuseme tutamuona Abi sasa kwenye mapigano ya miguu kwa muda huu, na uwanjani tumsubirie, bado hatujahakikisha kama ni yeye au
No, lakini uzuri aliporudi ndani mguu uko sawa, lakini alijaribu shu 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 akaweza akasema niko sawa,
Akaweza
ya kwenye mapigano yuko vizuri.
tutaendelea Jumapili. Ya.
Na kuna nyimbo ya Jux Dube ameiachia
video ile.
ya video YouTube. Ashu huyo Skudu Makudu
Sawa, tuzungumzie kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu mshindi ambaye atapatikana kwenye mchezo wa kesho kati ya Simba na Singida ndio atakwenda kukutana na Yanga. Pengine mnaona ni asilimia ngapi kwa hao wapinzani ambao wanacheza kesho, wanakwenda kukutana na Yanga? Ni nani ambaye mnampa asilimia kubwa kwenda kushinda kwenye fainali?
atakayefunga. Timu yoyote itakayomfunga mwenzake siku ya fainali ndio naipa asilimia kubwa ya kubeba ubingwa, kwa sababu hauwezi kubeba ubingwa bila kumfunga mwenzio. Iwe goli la offside ila refa kaliruhusu, wewe utakayelisikia la offside ndio utaliona hivyo, lakini as long as refa aliaminiwa na TFF kaliruhusu, sisi tutahesabu goli na tutakupa ubingwa.
Na mimi nachokiona kama Simba na Singida jina sasa hivi Gate.
Fountain Gate.
Hilo jina kwa kweli la kufunga mageti.
Nakuchanganya.
Kwa hiyo tuseme kwamba geti sasa likija kesho kucheza na Simba, waje na akili ya kucheza mpira, waache akili ya utangatanga kwamba naenda Tanga. Kwa mfano leo kuna mchezaji mmoja wa Azam kaogeshwa na maji yanaingia karafuu.
Yeah.
Umeona?
Sio vizuri kumsema ni Maxwell, sio vizuri.
Bwana.
So sio kumtaja, lakini ameogeshwa.
Kwa hiyo sio vizuri kumtaja hapo. Ila ameogeshwa.
Na masaji ya kitanga
Kwa hiyo kesho Simba na tusubirie. Unajua uwanja wa Tanga hapa hivi Mkwakwani una mambo mengi, unaona. Uzuri wa TFF wanajua wamepanga mechi usiku. Ingekuwa mchana kuna vikelele vinatokea vinasema hiyo. Nakwambia kesho kuna watu watapanic sana.
ya na watu sema wafuatilie, hata nadhani kama ulikuwa unafuatilia vizuri, walinzi wengi walikuwa wamevaa kanzu, ndio unaweza ukaona mashamsham ya uwanja wa Tanga. Tanga ina vitu vingi. Kwa hiyo kama Singida Fountain Gate wamekuja kucheza na Simba mnyama, hii ni alizeti ambayo hatujazoea kumuona Simba akila alizeti, japo hata vitabu vinaandika kwamba Simba akizidiwa anakula nyasi, lakini hakuna sehemu imeandikwa Simba akizidiwa ale alizeti. Kwa hiyo kama alizeti italiwa, maana yake ndio itakuwa kwa mara ya kwanza Simba aliyezidiwa kala alizeti.
Na ushauri tu kama Simba atahitaji kesho ashinde anapata support. Asubuhi wa post Mgunda yuko wapi, anafanya nini na kwa nini hawampi ya watashinda.
Ya hawamjui.
Lakini wakija Mgunda
Yuko wapi?
Ya uzuri, moja ya vitu pia navyovifurahia kwa kocha wa Simba Robert Masujima sasa yeye akipata hata kadro kake kanamtosha.
inamtosha.
Kwa hiyo as long as hajafungwa.
Sawa, nimeshukuru sana.
Shukrani sana.